Zitakuwa bayana siri.
Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ya kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo ya leo katika hutuba yetu hii ya leo itakuwa ni kama ifuatavyo: Taatul umara wajibun, KUTII mamlaka ni swala ambalo sio la hiari, ni swala la wajibu, ni swala la lazima. Ndugu zangu, taifa lolote lililopata kufanikiwa na kupiga mbele hatua za kimaendeleo ni taifa lililokuwa na usikivu na utiifu kwa viongozi wake. Lakini pia vile vile familia yoyote haikutengemaa ikapiga hatua za maendeleo pasi na kurudi nyuma, ni familia iliyokuwa na usikivu na utiifu kwa viongozi wa familia. Taasisi au shirika lolote la umma au shirika la serikali au kampuni haikuweza kupiga mbele hatua za kimaendeleo pasi na kuwa shirika au taasisi hiyo ni yenye utii na usikivu. Idhan nastatiu an naqula ta'ata al-umara wajibun. Hivyo basi tunaweza kusema kutii mamlaka ya ngazi zote husika ni wajibu. Taifa lolote lisilokuwa na usikivu kwa viongozi wake na raia zake pamoja na utiifu ni taifa ambalo litasheheni migogoro, lakini pamoja na mifarakano, lakini pamoja na kuanguka kiuchumi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Suratu Al-Anfal aya ya 46, wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an katika Suratu Al-Anfal aya ya 46, kwanza kabisa utii wa mamlaka ni wajibu, na mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mamlaka ya pili ni mamlaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mamlaka ya tatu ni mamlaka ya viongozi kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisa, wa atiu Allaha ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa uli amri minkum, na wale wenye utawala katika nyinyi. Haya ni maandiko ndani ya Qur'ani katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine hiyo katika sura Al-Anfal 46, wa atiu Allah wa rasulahu, mtii Mwenyezi Mungu, mfate, mchukue maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, mtii, mchukue, msikie Maamrisho yote ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala tanazau, wala msigombane, wala msifarikiane, fatafshalu, mtafeli katika mambo yenu ya kimaendeleo, mtafeli katika mataifa yenu, katika taifa lenu, mtafeli katika taasisi na makampuni yenu na mashirika yenu. Wala tanazau fatafshalu, mutafeli, mukifeli, watadhhaba rihukum, nguvu yenu na pawa mliokuwa nayo katika maendeleo basi itakuwa imekwishaondoka. Wasbiru, kunapotokea migogoro katika taifa lenu, kunapotokea migogoro katika taasisi, kunapotokea migogoro katika kampuni au shirika, kunapotokea migogoro katika familia, wasbiru, kuweni na subra. Inna Allaha maa sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wenye kusubiri. Haya ndio mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka watu watii mamlaka na wawe wasikivu kwa viongozi wao, kama anavyosema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokelewa na Anas ibn Malik, alaikum bisam'i, weni wasikivu, wataa, na kuwa watiifu katika mamlaka zenu. Alaikum bisam'i wataa wa in ta'ammara alaikum abadun habashiyun kaanna rasahu zabib, ijapo endapo atakutawaleni nyinyi katika mamlaka mtu ambaye pengine mkamwona, atatuongozaje mtu huyu, mbona huyu mtu pengine ni mtu mwenye ulemavu labda pengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dini inakutaka wewe uwe msikivu kwake, inakutaka wewe uwe mtiifu kwake, ili muweze kusonga mbele kimaendeleo. Ndugu zangu Waislamu, hivi karibuni tumeadhimisha miaka 62 tangu kupata uhuru taifa letu la Tanzania bara, pasi na kuwa na migogoro na vita wala wala wala. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujipongeza sisi kama raia wa Tanzania, lakini kuwapongeza sana viongozi wetu wenye kushika mamlaka mpaka kutufikisha hapa tulipofika, tangu rais wa mwanzo wa awamu ya kwanza mpaka rais wa sita wa awamu hii ya sita, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukielekea katika maadhimisho ya miaka 55 tangu kuasisiwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kama Muislamu una haki ya kujua taasisi yako kubwa yenye mamlaka na yenye kukusemea wewe Muislamu na yenye kusimamia Uislamu ndani ya nchi yako, taasisi hiyo imeanzaje? Imeanza lini na mpaka sasa imefikisha umri gani? Imeanza taasisi kuzaliwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1968, baraza lilipoasisiwa pale mkoani Iringa, kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1968 mpaka leo mwaka 2023, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kupitia mamufti wake wote mpaka mufti huyu tuliokuwa naye Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana limefikisha miaka 55, na kesho kutwa hapa siku ya Jumapili ndipo kutakuwa kilele cha maadhimisho yake pale Dar es Salaam, makao makuu Kinondoni Muslim, katika kumbi za masjid msikiti wa Muhammadu Asadis, msikiti wa mfalme wa sita wa Moroko, kama hivi huu ulivyoitwa msikiti wa Gaddafi, kwa sababu ndio majina ya wale Wafadhili wa hisani waliojenga misikiti hii. Kwa hivyo kama Waislamu, kama raia wa Tanzania, kama waumini wa dini ya Kiislamu wa Tanzania, lazima tujue nchi yetu tangu kupata uhuru na miaka mingapi. Taasisi yetu Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA tangu kuasisiwa mpaka leo limefikisha umri gani? Lakini wewe kama baba unatakiwa ujue umri wako, lakini pia ujue umri wa watoto wako, lakini ujue umri wa mafanikio yako. Hiyo ni happy birthday. Lazima watu waenzi, kwa sababu kusherehekea ni moja katika neema za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyoeleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, at-tahaddathu bi ni'matillahi shukr, kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu alikuneemesha ni sehemu ya kushukuru. Wewe kupewa umri tu ukafikia hapo, umeuona mwaka mpya, sema alhamdulillah, furahi, wala usikasirike. Huna haja ya kukasirika. Mtoto wako kupewa umri mpaka hapo alipofikia, furahi, kwa sababu ni afya amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umuombe Mwenyezi Mungu uzidi au azidi kuiona miaka mingine.